Upili ya Silibwet katika kaunti ya Nyandarua imeorodheshwa kati ya shule 10 bora zaidi ulimwenguni katika tuzo la uhifadhi wa mazingira na juhudi za kupunguza mabadiliko ya tabianchi. Silibwet imekuwa mstari wa mbele katika juhudi za upanzi wa miti na kutoa hamasa kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira mwaka huu, juhudi hizo zikitambuliwa kimataifa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Silibweti ni jina la Kikalenjin ambalo linatumika kuashiria mti, jina ambalo shule hii imejivunia na kulikumbatia na kubadilisha mazingira yao ya thamani na kuwa dhahabu. Kuvikwa taji la mojawapo ya shule bora duniani kote katika utunzi wa mazingira haijakuwa safari ya hatua moja, kama anavyoelezea mwalimu mkuu wa shule hii.
Tulianza hii mambo ya climate change ama ubadilishaji wa hewa kwa upanzi wa miti, na tulianza slowly. Wakati tuliona miti iko na bei kali, tukaanza manurseries yetu. Tukawa na mbegu mingi, tukawa na so many seedlings, ikatupatia hadhi, tukawa recognized. Tukaanza kujulikana ati sisi tuko na interest kubwa ya climate change.
Mojawapo ya hatua ambazo washindi hawa walizingatia ni uzalishaji wa miche ya miti ambayo walisambaza kwa wakazi wa eneo la Nyandarua, jambo ambalo lilionyesha azma yao ya dhati katika uhifadhi wa mazingira duniani kote, na hivyo basi kupata fursa ya kutambulika na shirika la Uingereza la T4 Prizes Community.
Now you have won in nationals and countrywide as Evergreen and Global Actions. We can express our feelings because we are very happy, we are very enjoyable, and we thank God because it's just God that had helped us to reach here we are, and we hope that we are going to go far than here we are.
Wanafunzi wetu wamechukua ukuzaji wa miti na kushughulikia mambo ya tabia nchi kwa makini sana, hivi kwamba tumeweza kuenda kwa nyanja mbali. Katika nchi hii tumetunukiwa zawadi ya kuwa shule bora kabisa katika shule za upili ambayo inafanya vizuri katika mambo ya kudili na hii tabia nchi. Vile vile katika ulimwengu huu mzima tumekuwa among the 26 schools ambazo ziko classified kama climate action schools in the whole world, and it is the only school in Kenya. Silibwet School is the only school in Kenya that is considered as a climate action school.
Jishinde ushinde ni msemo ambao unaoana na jitihada za wanafunzi wa Silibweti ambao kwa sasa wanasherehekea mazao ya mafanikio yao huku wakipata fursa ya kutambulika kote duniani, jambo ambalo mkurugenzi wa elimu wa kaunti hii Kioko Wambua anaonekana kujivunia.
Hii shule imekuwa ikijitahidi sana kwa mambo ya mazingira. Shule imekuwa ikipanda miti katika tree nurseries, miti nyingi, alafu wamekuwa wakipatia shule zile ziko karibu naye katika hii sub county ya Ngathanchi na pia hata zile ziko sub county zingine wamekuwa wakiwapatia miti wapande shuleni, na wao wamekuwa wakipanda kwa sababu ya hiyo juhudi yake ndio wamekuwa identified.
Huku shule hii ikiwa kwenye mwanga wa kujishindia shilingi takriban milioni 32.5 katika mwisho wa shindano hili, wengi wanaomba kuiga Silibweti na kufuata nyayo zake. Uweri Mukimani, Runinga ya Look Up.